Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tazama ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu na kusujudia, sema we ni Bwana. Sante kwa ajili ya hakika nimekuona tangu hii wiki mzima mpaka wakati huu. Tumekutana na wapendwa mahali hapa kwa ajili ya kutafuta uso wako. Hakuna Mungu mwingine ila wewe, mlinzi mwema na wa kuabudiwa. Sifa na shukrani zikurudie kwa ajili umetutendea makubwa. Kristo, wewe ni mwema kwa kila jambo na fadhili zako ni za milele. Ni wakati tunaenda kuingia katika kifundizo ya kipindi cha mafundisho, tunaomba Kristo tutangulie, tufungue, tupate kuelewa. Utatanisi na vita ya shetani na ikataa katika jina la Yesu ipate kushindwa, na kila roho inainuka kinyume cha mafundisho ya siku leo Baba ukaiondoe. Na itisa malaika wako 12 wakashuka wakatuzingire, na itisa nguvu zako za Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo akashuka akanijaze. Nikienda kufundisha Baba niongazie, unipatie hekima na maarifa na busara. Maovu nimefunga, na itisa amani na baraka na neema katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Tunaenda kujifunza katika kitabu ya Zaburi 125. Kitabu ya Zaburi 125, jinsi vile Daudi mwana wa Jesse alipokuwa anaitisa usalama wa watu wa Mungu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yaniambia hivi, wamtumainia Bwana ni kama mlima wa Sayoni ambaye utatisikiza wakaa milele. Mbili, kama mlima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa hata milele. Kwa maana fimbo ya wadhalimu haitakaa juu ya nchi ya wenye haki, ili wenye haki wasije wakanyoze mkono wao kwenye upotevu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akanena akasema ya kwamba wale wanaomtumainia Bwana ni kama mlima ulio Sayoni ambayo utatingisika hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mkristo anayemtumainia Bwana ni kama yule mlima wa Sayoni. Utakapokaa mahali pale, ulinzi wa Bwana unakuzunguka, ndio malaika wa Bwana. Bwana ukulinda kwa sababu kila wakati utokapo, urarapo, ukaapo, endapo mahali popote, Bwana anakulinda. Maandiko yaniambia kwamba akasema yule anayemtumainia Yesu Kristo ni kama mlima wa Sayoni ambayo uwezi ukatingisika mpaka milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ile mlima wa Sayoni, maandiko yatuambia ya kwamba unasimama imara wakati wa majaribio, wakati wa mateso, Mungu ukupatia nguvu na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukikaa katika ulimwengu wa dhambi, maandiko yatuambia kwamba tunakutana na masito. Unaweza kukutana na magonjwa, unaweza kukutana na vita, unaweza kukutana na vifo mbalimbali katika jamii, lakini Bwana aliye uhai unayemkimbilia lazima akusimamishe kimara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule anayesimama katika Yesu Kristo ndio Yesu anataka, kwa sababu maandiko yananiambia Bwana anavyomzunguka wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo akamwambia aweswe akanyoroshwa na fimbo ya watu wadhalimu, ili wasicha wakapotea katika njia zake. Bwana ulinde yule anayemuita usiku na mchana. Kristo ukaa na yule anayemhitaji kila wakati, kila jambo anaofanya anamuita yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule anayemtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayoni usiotingisika milele. Baba ukulinda wakati wowote. Tuma malaika wako 12 wanakuzunguka, kiwa ni ajali, ikiwa ni vita, anasimama pamoja naye. Na jambo ingine inatendeka, unaona kama ni ndoto, lakini sio ndoto, ni Bwana anahitaji upate kuinuliwa mahali ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia yakatuambia kwamba kwa maana fimbo ya wadhalimu haitakuwa juu ya nchi ya wenye haki. Wale wadhalimu, wale wanaowinda wenzao wa Kristo, maandiko yatuambia kwamba fimbo yao iweze kawa, maandiko yatuambia fimbo yao iweze kawa juu ya nchi ya wenye haki. Kwa hivyo wale wadhalimu wakinyorosa maovu, wakikulaani, wakinena maovu juu yako, Wakifanya yasiyofaa, maandiko yatuambia Bwana utuma mlinzi aliye mwema ukulinda usiku na mchana. Kwa hivyo wewe Mkristo, mtegemee huyu Yesu Kristo, ndio mwangaza katika njia zako. Anasema ya kwamba mahali popote endapo ukufunika na damu yako, mahali popote utembeapo ukuangazia, unena pamoja nao kabla hujafika kukutana na maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Ndio tunaona ya kwamba itakaa juu ya wenye haki, ili wenye haki wasije kaonyeshe mkono wao kwenye upotevu. Kwa hivyo fimbo ya wadhalimu haiwezi ikaweuza wenye haki. Mapigo, magonjwa, majaribio iwezi ikawashinda, kwa sababu wale wenye haki wako na neema ya Bwana. Neema yako na neema yangu sio sawa, ni tofauti. Inategemea vile wewe unaomwendea huyu Yesu Kristo ndiye akubali machoni mwako. Kwa hivyo sisi wa Kristo tumepewa muda wa kutubu na kumrudia Bwana, tusije tukajione ili tukamuone Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wadhalimu wanaosukuma maovu kuja kwako, wakati wadhalimu, fimbo ya wadhalimu na kuandamana usiku na mchana, Bwana ukulinda na ukutenga na hayo maovu. Bwana ukuongoza vile yeye apendavyo. Bwana ukupitisa yaliyo maovu vile alipitisa Danieli. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli wakati waliomshika wakamrusa katika ile tundu la simba, walijua ya kwamba kule watakutana na simba wa murarue, ndio ufalme wake ipate kuisha. Lakini maandiko yaniambia alituma malaika mahali pale simba walipokupanua midomo, maandiko yaniambia kwamba walisupaa, hawakuweza kumrarua. Walipoamka asubuhi wakafikiri amekufa, wakapata ako hai. Kwa hivyo tumshangilie Yesu Kristo kwa sababu yeye ni mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usihangaike moyoni mwako kesho utakuaje, leo kesho kutwa utakuaje, ikifika Januari utakuaje. Inaweza kuwa leo una jambo lolote unaweza kunena kwa Bwana, lakini kesho ikuwe siku yako ya kunena. Kwa hivyo usijisumbue sana ya kwamba utakula nini, utafaa nini, wakati mwema unaokuja na wakati unaostahili unaokuja na majaribio kuije, ujue ya kwamba ni chakula ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ako katika mbio, anatafuta wale wanaomcha Mungu. Shetani haendi kwa walevi, wasareti, wezi kule nje, lakini huingia katika kila makanisa kutafuta wafuasi ili wapate kuangamia pamoja nayo. Kwa hivyo yule ulio karibu na yeye mchunguze ni mtu aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Sio kila mtu ni rafiki, sio kila mtu ni rafiki, sio kila mtu ni ndugu, sio kila mtu ni dada, sio kila mtu ni kaseni, lakini mchunguze aliyo na roho wa Mungu ni nani. Haleluya. Kwa sababu roho ya Kaini ikuisha, roho ya Delila ikuisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hizo roho zinazunguka. Roho ya Yudas ichaisha. Yudas walikuwa wanatembea na Yesu, alikuwa anamuonyesha anampenda zaidi kuliko wale wanafunzi wengine, lakini mwisho tunaona ya kwamba alifanya nini? Alimsaliti. Petro alikuwa naye, lakini wakati wa mwisho alimkana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo angalia sana yule ulio naye asijaukana wakati wa mwisho. Lakini huyu Yesu Kristo wa neema na huruma mingi hawezi kuukana. Yeye atasimama pamoja nao sasa hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usimame imara, kwa sababu wenye haki fimbo ya wadhalimu haiwezi ikakuwa juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Muamini huyo Yesu Kristo ndiye atakutetea nyakati za mwisho, ndiye atakutetea wakati wa vita, ndiye atakutetea wakati wa kuuawa, ndiye atakusimama pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Inayatuambia, he Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Haleluya. Daudi akasema ya kwamba e Bwana, uwatendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, wanyenyekevu, wenye wanahitaji ushuhuda kwako, wenye wanafuata njia zako, wenye sio kigeugeu. Leo ataitika kesho apate ukana. Lakini Daudi akasema ya kwamba uwatendee mema walio wema, waliomtukuza Bwana, waliotenda kulingana na neema yake, waliotenda kulingana na agano lake, Bwana awatendee yaliyo mema. Hiyo ni maombi ya Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Na akazidi kusema ya kwamba hata walio wanyofu, Bwana Yesu apewe sifa, na asiwasaidie walio wanyofu wa moyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia watendee mema walio wema na pia walio wanyofu wa moyo awatendee mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo asiache watu kama hao wapate kupotea. Asiache watu kama hao wanyenyekevu na walio wema na wanyofu wa moyo, wanahitaji Yesu Kristo, walio na roho ya upendo na huruma, asiwaachilie kamwe, awatendee mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kitu ya maana kwa Mkristo ni kuwa na roho ya upendo, kwa sababu upendo hufunika mambo mengi sana. Usiku na mchana ukiamuka ujue utakuwaje, ujue wewe utakula nini, lakini yule aliyekuumba muumba wetu Mungu, yeye anajua wewe utalala aje, utaamkaje. Kwa hivyo tuache kushughulika na mambo ya ulimwengu, lakini tumtegemee huyu Bwana, kwa sababu anayomtegemea Bwana ni kama mlima wa Sayuni usiotingisika milele, uzunguka kama Yerusalemu inayozungukwa. Wacha Bwana akutendee yaliyo mema kwa vile unaotenda mema juu yake, kwa vile ulio na moyo wa huruma, ulio na moyo mnyofu, ili Bwana akuangazie katika safari yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tukae katika neno, kwa sababu neno itajenga wokovu wetu. Neno itatuongoza katika njia. Na maanishaje nikisema tukae katika neno? Usiposema hii Biblia utajua ya kwamba yale unaotenda ni mazuri ama ni mabaya. Ukisoma Biblia ndio unaweza kujua ya kwamba unatoka wapi unaelekea wapi. Utajua ya kwamba kuua ni mbaya. Utajua ya kwamba kusaliti ni mbaya. Utajua ya kwamba uache tuwe tukae mbali na ukaidi wa Farao. Farao wakati alipokataa wana wa Israeli wasiachiliwe, asiwaachilie waende, Bwana alijitiriza kwake akajua ya kwamba we ni Mungu. Yeye ni Mungu. Kwa hivyo usiongojee Bwana atende mambo kwako ndio mjue ya kwamba we ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye utenda makubwa sana. Anasema kule jehanamu kuna moto usiozimika. Hata ukichofi kitare yako iwezi ikazimika mpaka hizi. Tazama wewe ukiweka kidole yako kwa taa na uweka tu ka second hata kaisa unasikia uchungu. Je, ni wakati gani utapokaa katika ile moto usiozimika utakuwaje? Wacha tubadilishe fikira zetu mbaya, tumrudie Bwana. Tukae katika neno, tujengwe katika wokovu. Kwa sababu ukiwa na neno, ukiwa na wokovu bila neno ni kazi ya ubatili. Unaweza kutoa ushuhuda kweli kweli, unaweza kutenda makubwa, lakini ili ndani yako ni mbwa mwitu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yatuambia kwamba he Mungu wangu, watendee mema walio mema na walio wanyofu wa moyo, walionyenyekea chini ya Bwana, waliotenda yaliyo haki mbele ya watu wake. Unajua ukiwa mnyofu wa moyo na ukinyenyekea njia ya Bwana, lazima unyenyekee ndio utambue watu wake ni watu wake alioumba. Uheshimu, waombee, wapatie kile kinahitaji kupatiana kama uko nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. 5 yatuambia, bali wale wanaosugeukia njia zao zilipotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watendao maovu. Amina, hameni ikaa na Waisraeli. Maandiko yatuambia 5 ya kwamba wale waliosugeukia njia ya Bwana, wale walioasi wakakataa Yesu Kristo, wale wamehubiriwa geuka wamekataa kutii, maandiko yatuambia ya kwamba hao Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Kwa hivyo usiongojee ukaondolewa. Jinsi vile Bwana atakuja na kukuondoa, sisi kama wanadamu hatujui. Lakini yeye Mungu wetu ako na siri kupitia mwanae Yesu Kristo vile atatenda. Kwa hivyo wale wanaogeuka njia za Bwana wamehubiriwa usiku na mchana, wameambiwa hiyo unatenda ni mbaya, chuki ni mbaya, vitina ni mbaya, utafuta mwenzako kichini chini ni mbaya. Hao maandiko yatuambia ya kwamba hao wote Bwana atawaondoa na wale watendao maovu. Jinsi vile Bwana atakuondoa, yeye peke yake ndiye anajua. Inaweza kuwa umesumbua watu mahali huko, umesumbua kusongeza mpaka, umesumbua watu, unawatafuta na njia mingi ili wamalize, unawatumia wakora, unawatafuta na sumu, lakini Bwana aliye mlinzi mwema anasema atawaondoa na wale waovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kaini hakuona ni shida kutoa Abeli, kumuua Abeli. Aliona ni kawaida, lakini mwisho alijuta. Yudas hakuona ni gumu Kumsaliti Yesu Kristo. Lakini maandiko yatuambie mwisho alijuta. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe na utu wa moyo, tuwe tukitafuta Yesu Kristo. Tuwe tukiombeana sisi kwa sisi. Kwa sababu ya ulimwengu tutaacha, lakini neno itasimama sasa hata milele. Ili neno la Bwana liko na nguvu, liko na uponyaji, liko na uwezo na liko na muraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini najua kwamba Mungu ni Mungu, habadiliki. Katika maandiko ya Zaburi 115 yaniambia yeye ndiye atakuja kuhukumu miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mstari wa kwanza yaniambia kwamba Bwana usituguse sisi, lakini tukuguse wewe. Yaani asituinue sisi wanadamu, kwa sababu sisi hatufai mbele yake, lakini tumuinue yeye mtakatifu wa watakatifu. Tukae katika upendo na amani, tukae katika tukiinuana, tukae katika kusemesana, tuachane vita ya baridi baridi, kwa sababu neema yako sio yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati yanayokuja wengi wakae wakijua ya kwamba hawamjui Bwana, vile maandiko yatuambia. Lakini tunaambiwa ya kwamba wale atawaokota na pamoja na watenda maovu, atawaangamiza, atatenda maovu juu yao. Na wengi watasema wameroa, kumbe wamejiroga. Kuna wengi wanafanya wanakosa baraka ya Bwana kwa sababu zile njia zao sio thabiti, zile njia zao sio kamili, zile njia zao wanaenda wakikanyaga kule na kule ndio wapate kumaliza hii safari. Hii safari tulio nao ni safari ngumu, lakini inakuwa rahisi kwa wale wanaomucha na ukaa katika neno, kwa sababu wokovu itapita, lakini neno itasimama sasa hata milele. Wacha tukumtukuza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kesho utajua itakuacha kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hatuwezi tukashughulika ya kesho, tushughulike ya leo, kwa sababu Bwana anatuhitaji ile dakika tumekutana. Na ile dakika unakutana na ndugu na dada, mtukuse huyu Bwana. Tuachane na mambo ya ubatili, tumrudie Bwana. Kwa sababu ya kesho hatutachisifu kwa ajili ya kesho, kwa sababu hatujui kurudi kwake wala kucha kwake, hata malaika wa Bwana hawatambui. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati tunaotafuta neno la Bwana, tuache kulipapasa, kwa sababu neno la Bwana ni safi na ni kamili kabisa. Ukisha usome inakujenga katika mwili na inakuponya katika kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumuishie huyo Bwana, kwa sababu fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aachi wale wanaomuita usiku na mchana. Anaomtegemea yeye ni kama mlima wa Sayuni. Kila mahali akiamuka anamuita Bwana, anamwambia kwamba katika safari kuna mapito, katika nchi ya kuna hivi na hivi, lakini nakuomba unipatie uvumilivu. Wakristo wengi hawana uvumilivu kukaa katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini inahitaji wewe Mkristo mpendwa ukae na uvumilivu. Na uvumilivu uweze ukaipata isipokuwa umuombe Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumuite huyo Bwana, tutende yaliyo haki, tumtukuze huyo Yesu Kristo, tukae katika neno, tusome neno, tujue linasema aje. Hata watoto tuwafundishe vile neno inaweza kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tuachane na mambo ya uhatili, tumrudie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Yesu Kristo ndio nguzo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Abeli alipomuua Kaini, Kaini alipomuua Abeli, maandiko yatuambia hakufaidika yoyote isipokuwa alipokea laana. Maandiko yatuambia kwamba alimwambia hiyo damu imekulilia na amepokea nini? Laana. Kwa hivyo tuache kazi ya giza, tumrudie Bwana. Tuambie Bwana, wewe ndio muumba, wewe ndio kimbilio. Unajua kuna wengi wamejifungua baraka, hata wamefungia watoto wao baraka kwa ajili ya kuwa na roho ya ukatili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unaweza kusema mtoto ameroa kumbe achelewa. Yale matendo sisi wanadamu tunayotenda ndiye nafunga njia zetu mpaka watoto. Kwa hivyo tujitolee kwa Bwana, tumutumikie katika roho yake na ukweli. Tukae katika yeye. Tumuhimidi Bwana, tumwambie Kristo tunakuhitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ya Mungu ni mengi, na Mungu yeye ukucha wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Yeye aachi walio wake ili uwakomboa kutokana na maovu. Yeye ulinda yule anayekutemea hata mahali unaenda, hata ikiwa ni maovu anaenda kukutana, Bwana ukuinua na ukutoa katika hiyo maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika maandiko ya Zaburi 137, ni maombolezo juu ya maangamizi ya Yerusalemu. Kuna wale wanaoangamia kwa ajili ya matendo yao. Kuna wale wanaoangamia kwa ajili ya tabia zao. Kuna wale wanaopata laana lakini hawajui wamekutana na laana. Unajua, wacha nikwambie, shetani mbaya sana. Na shetani ni muongo na muaji. Anaweza kukuonyesha ya kwamba unatenda mema, lakini utakapoamka asubuhi unapata umetenda maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni maombolezo juu ya uangamizi wa Yerusalemu. Kando ya mito ya Babeli ndiko tuliokoti, tukalia tukapobuka Sayoni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vifunumbi vyetu, maana uko waliotuchukua mateka. Yerusalemu walipomwasi Bwana, wakaingia katika njia zao za kuasi, wakachiona wakamwacha Bwana, walikutana na masito ambaye hawezi wakachitoa mahali pale. Maandiko yatuambia ya kwamba katika hiyo walikutana nayo, walilia sana wakikumbuka kule Zayoni, kwa sababu walikataa kutii sauti ya Bwana, wakatii sauti ya mwanadamu, wakakataa kukaa vile Yesu Kristo anataka, wakakaa vile wao wanataka. Haleluya! Maisha ya siku ishi kaa vile Yesu Kristo anataka, usikae vile wewe umechagua, kwa sababu hii maisha tunayo nayo ni mafupi kwa wale wasiomwamini Yesu. Haleluya! Ni mafupi sana, lakini ukishamwamini Yesu na kumfuata, usichokaa na maomboleza vile Yerusalemu iliyoomboleza. Wakati walimuasi Bwana wakatoka, maandiko yaniambia walifika wakakumbuka vile Yerusalemu walipokuwa Sayoni waliotendewa mazuri. Kwa hivyo itakuwa late kukumbuka mahali umetoka. Utakuwa umeasi, utakuwa umeingia kwenye mitego, na ukimulilia Bwana itakuwa late kumulilia yeye. Kwa hivyo saa ile uko na dakika, mwabudu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ile dawa dakika uliyo nayo, tenda yaliyo haki. Ndio malaika wa Bwana wakichukua ripoti wanasema, tulipoangalia tuliona ya kwamba huyu anastahili chooni. Tulipoangalia tukaona cheni ako anastahili katika hema lako. Kwa hivyo ile dakika iliyo nayo, achana kama kasi ya ubatili, achana kupangia mwenzako maovu, achana kupanga yasiyofaa mbele ya macho ya Bwana, kwa sababu yule aliyekuumba na kuweka duniani anajua ako na rekodi yako. Kesho unawasa nini? Leo unawasa nini? Na vile wakati tumepewa ni muda mchache, inafaa wewe kutubu wa kumrudia Bwana, umwambie Bwana na kuhitaji katika safari ya wokovu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia tatu, maana uko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka tuwatumbuishe. Tumeimbia na baada ya nyimbo za Sayoni. Hati wale waliowachukua mateka walitaka wawatumikie, walitaka wakae katika miungu yao, lakini waliomboleza sana wakati walipotoka Sayoni. Kwa hivyo ile njia uliyofundishwa iliyo njema, usichokageuke. Kuna wale wamegeuka yale mafundisho waliopewa mazuri na watumishi wa Bwana, lakini wameona ni kama kawaida. Sitaki usoee mtumishi wa Bwana uone ni kawaida kuongea na wewe, kuhubiri, kufundisha, lakini chukua neno moja wala mbili ikuchenga katika maisha yako, ibadilishe nyumba yako, ibadilishe watoto wako, ibadilishe ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu loyo ukaiti na singo sito utaomboleza vile Yerusalemu walioomboleza wakati walikataa kutii neno la Bwana, walitekwa nyara na maadui. Bwana Yesu apewe sifa. Wakacha baadaye wakukumbuka mahali walitoka, lakini wakapata wamechelewa kukumbuka mahali pale, kwa sababu wale maadui waliwateka nyara ili wapate kuwatumikia, ili wapate kuwazi wakae pamoja nao. Kumbuka ya kwamba shetani ya charara hako katika mbio, na shetani yapitii kwa hewa, anapitia kwa rafiki, kwa ndugu, kwa dada, kwa mtoto, ili apate kukunyakua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hii ya kwamba twawezaje kuimba nyimbo ya wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Wakauliza, tumetekwa nyara, tumeenda katika njia sio ya Bwana, tumeingia katika hali ya kumdhulumu Bwana, tunawezaje kuimba nyimbo za Bwana tukiwa katika nchi ya ugeni? Katika ile nchi hawakutarajia watakaa huko. Kwa wakati waliomwasi wakamsahau, walitekwa nyara. Usije ukatekwa nyara na rafiki yako. Chunga sana, usije ukatekwa nyara na yule unaamini kwa rafiki yako ukweli. Rafiki yako wacha wakuwe mume wako na watoto na Yesu Kristo peke yako. Kwa sababu wengi wamekuja kunasa wengine, wananasa nyota na roho ya Kaini ikuisa kwa wengi. Iko kama wakati inasambaa sana sana katika makanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anangojea aone ya kwamba yule anatabiriwa nini, yule anaambiwa baraka yake ataenda lini, yule anaambiwa ya kwamba kazi yako iko ache, ndiye apate kukunasa. Jua ya kwamba shetani ako katika mbio, akuji katika mfano wa nyoka, akuji katika mfano wa sanamu yoyote, lakini anakuja kuwa mwanadamu, lakini ndani yako ni mbwa mwitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha siri yake, kaa wewe na watoto na mume wako. Kaa katika neno, shuhudia huyu Yesu Kristo usiku na mchana. Kaa mbali na maovu. Na kama mwako imeisha uchaona mabadiliko, yule ulikuwa unaita rafiki karibu, tenge. Ukishachunguza laini yake. Kuna yule ako kwako lakini kumaliza, wewe unasema ni rafiki kwa sababu uombi, usemi neno, unakaa tu ni rafiki. Na rafiki unajua anakuja kukuogeza, hata anaweza kutoa nguo akuogeze, lakini anemu kukuteka nyara, kufunga nyota zako ili usije ukaendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mungu wetu alikuwa na sababu wakati alipoweka jehanamu na paradiso. Alijua kuna wale wakatili wako kwa mpaka wakati wa maangamizo, na kuna wale wazuri wako mahali pale. Kama wale hawakuonja mauti walikuwa nani? Wakaenda juu mbinguni hawakuonja mauti, walikuwa nani na nani? Nani na nani walikuwa? Kuna wale hawezi wakaangamia hata uking'ang'ana nao. Kuna wale hata ukiweka wanaamuka wanamuita Bwana. Hata ukifanya vipi, hata ukiweka sumu hawezi wakakufa, kwa sababu wameitwa kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana anajua hawa ni wangu. Hata ukifanya nini hawezi wakatishika. Lakini maandiko yanatuambia ukijaribu yule aliyekushika mkono, aliyekulisha, neema ya Bwana imeondolewa kwako. Tupigie Kristo makofi. Ni maandiko yanatuambia neema ya Bwana itatolewa kwako. Yule aliyekuombea maombi, yule aliyekuwekelea mkono, ukigeuka vile maandiko yananiambia kuna wale wanaofika wanageuka, neema ya Bwana itaondoka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ati kuna wale watahitaji kwenda kwa wale walienda kinyume na kutenda maovu waombe msamaha, lakini hawatasamehewa na Mungu. Watasamehewa na mwanadamu, lakini Bwana atakuwa amekasirika, ameachilia hasira yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mpira unaocheza, chua ni namba ngapi unaocheza. Usije ukacheze kumbe una golikipa. Unaweza kucheza mpira nafikiri uko na golikipa, kumbe una nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mama mmoja alicheza na nyumba ya watumishi, akajigamba, akasema yeye ni bingwa. Akasema yeye anaweza kufanya kila kitu katika hiyo watumishi, hiyo mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati Bwana aliposhuka chini, alikula nyumba yake akamaliza. Kwa hivyo neno la Bwana ni kusema hivi: usinyoroshe mkono mahali uweze ukafika. Usicheze mpira una golikipa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama mnasikia vibaya. Unajua Farao alikuwa mkaidi sana. Aliona ya kwamba amefika. Aliona ya kwamba atatesa hao wana wa Israeli hawatatoka mahali pale. Aliona ya kwamba alijiona akamsahau Mungu aliyemuumba. Lakini Mungu ni nani?
Aliposhuka kwake aliachilia wana wa Israeli ama hakuachilia? Usiongojee kiboko, we mtenda maovu, wewe unaopiga wengine vita baridi baridi, asicha. Usiongojee utabiriwe. Unajua wengine wanakaa wanaongojea, ole wako kama unaongojea utabiriwe. Kwa sababu wale wote wanaoasi na kutenda maovu na kukaa na roho kama ya Farao, chuma yako iko motoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna jehanamu na kuna paradiso. Tunajua haya yote yatapita, lakini neno itasimama. Neno itasimama hewani. Neno haiwezi ikasimama hewani. Inasimama kwa yule anayemwamini. Lakini kwa sira aliyomwamini ni kama upepo. Yaani upepo kifua kienda usikii mahali inaenda na inatoka wapi. Ukiwa hivyo nasikia upepo inatoka wapi? Tukiwa hivyo Wakristo tunajua upepo inatoka na inaenda wapi? Inaenda tu, unasikia upepo lakini ujue mahali imetoka na inaelekea wapi. Hiyo ni kama wale watu wanaochugama mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nani yule alikula nyasi? Nebukadneza. Kwa hivyo hii maandiko tunayosoma sio ya kitu ya kawaida ati kusoma Biblia. Ile ni mambo aliponenwa. Ile mambo aliponenwa na manabii. Yale mambo yaliponenwa, yale yako huko ndio yatatimika na mtayaona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni wakati inafaa tumtafute Yesu. Ni wakati inakuwa tunyenyekee mbele ya Mungu. Tuambie Bwana, sisi ni waasi, ni watenda maovu. Tunahitaji neema. Lakini usikubali neema itoke kwako. Neema ya Mungu ikitoka kwa mwanadamu, anaachwa akiwa bure. Anakaa kama upepo. Kwa sababu upepo hujui mahali anatoka, inaelekea wapi. Anakaa hivi, lakini yeye anachiona. Unajua shetani ni muongo sana, ni muuaji. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza kukuonyesha we mwanadamu ya kwamba unaweza, lakini huwezi kwa Bwana. Kwa sababu yule aliyetuumba ni mkubwa. Maandiko yatuambia tusitukuze sisi, tumtukuze yeye. Kwa nini asije akatutukuza? Kwa sababu sisi ni yuve aliyotuumba akatuweka katika ulimwengu wa damu. Lakini anasema asije akatutukuze sisi, lakini tumtukuze yeye. Kwa hivyo mambo yote tunayotenda tumchali huyu Yesu Kristo. Tumkimbilie yeye, tuwe tumaini, tukue na tumaini kwake. Tukae katika neno kwa sababu wokovu itapita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kanisa ni bahari, inabeba nini na nini? Inabeba samaki, inabeba nyoka, inabeba chura, inabeba aina ya mnyama. Kwa hivyo tujalizi ukisikia ama ukijionea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mungu wetu ako na kazi nzito sana. Kupitia mwanaye Yesu Kristo anashindwa, anakuja kuchukua nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale wataomboleza vile maandiko yatuambia. Walimwekea Bwana walianza kuomboleza, wakasema eli wangekuwa kule Sayoni. Wakakumbuka, lakini wakashindwa kuimba wimbo mpya katika nchi ya ugeni. Kwa sababu wale walitaka waimbie ile miungu ili wapate kuburudika nayo, lakini wakashindwa mahali walipokuwa. Sitaki ukuje ushindwe, lakini nakuomba siku ya leo nikutubu. Ichalisi ni wapi umepitia? Ichalisi ni kitendo gani umetenda kwa jirani, kwa rafiki yako yoyote, lakini leo muite Bwana kwa sababu yeye ataitika. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ataitika na yeye ni mlisi aliye mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Tano yatuambia nikikusahau, nikikusahau e Yerusalemu, mkono wako wa kuume na upoose. Tukiona ya kwamba katika hiyo mstari ya kwamba walilia sana, wakasema tukiusahau mkono. Unajua kuna wale wanaweza kuweka mambo kama hayo na dili wakiongea mingi. Wakisema Bwana ukiniokoa pamoja na nyumba yangu nitakutumikia, ukiniponya nitakutumikia, ukinipata kazi nitakufanyia kazi yako. Lakini muda sio muda wanasahau. Bwana alikuwa hatari akamponya. Bwana alikuwa hana kitu ya ukura akambariki na kazi. Hakukuwa na kitu ya kusomesea watoto, alipata neema kwake, lakini akasahau. Ndio maandiko yatuambia ya kwamba Yerusalemu akikusahau, Mkono wangu wa kuume na upoose. Yaani mtu anakula kiapo, anasema Bwana ukinisaidia, niko na gharama kubwa kwa watoto kuwalea, watoto waende shule, lakini ukinisaidia nitakutukuza. Lakini hakusaidia unaanza kufanya, unachigamba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukumbuke ya kwamba yale yote Bwana anayetupatia ni mali yake, sio mali ya mwanadamu. Chizi anapokuangalia sio chizi vile anayoniangalia mimi, lakini angalia utu wa moyo, angalia ndani yako wewe, angalia fikira zako, unawaza nini? Uamkapo ulalapo utakula nini? Kwa hivyo yeye ni tegemeo aliye kamili. Kwa hivyo tumwabudu katika roho yake na ukweli. Ulimi wangu na ugandamane. Ameanza kuchirani pia, akimwasi Bwana, mkono wako upose. Na pia ulimi wake uandamane na kukakaa la kinywa changu nisipokukumbuka na nisipoikusa Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Yaani asipotendea Bwana mema, maandiko atuambia alisema amfanyie yote atakayoteka ama atakayotenda yaliyo vile yeye anataka. Ndio sisi wanadamu wa Kristo tunachirani. Unaambia Bwana, ukiniponya na nyumba yangu, ukinipatia ndoa vizuri, ukinipatia watoto nitawalea vizuri, ukinipatia kazi nitaukumbuka. Lakini muda sio muda, ukisapewa unasahau Mungu, unachiona umuoni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Lakini yeye anasema ako katika kiti yake enzi na sisi tuko chini ya miguu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ya tafakari hayo. He Bwana, saba, wakumbuke wana wa Edo siku ile Yerusalemu ilipotekwa, kwa maana walivyosema, pomoeni, pomoeni hata misingi. Maandiko yatuambia ya kwamba yeye akumbuke yale yote Yerusalemu walipokuwa wanatenda, lakini msio muda wakaisahau, kwa sababu katika mchango yao walichangia, lakini wakasahau. Mwanadamu ni kama yule yule anasahau. Achui mahali anatoka, anaona mahali yako. Achui mahali alikuwa na shida, anaona mahali yako. Anasahau shida yake, anaona mahali yako. Usichokasahau Mungu mahali alikutoa. Kwa sababu Mungu wetu ni mwenye hasira kubwa sana. Ukimsahau anakuachilia ili shetani anaanza kupambana nao. Baadaye unakuja kusema ni kuroa, lakini ucharoa kwa sababu mshiba wa kustakia mwenyewe una kilio. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezi ukasema umeroa na wewe ndio ulikaribisha shetani. Shetani ukimpatia chance apate kuingia ndani yako, anafanya chochote anayotaka. Na Bwana akikuachilia, shetani anakimbia kila mahali ili apate kukuangamiza. Kwa sababu yeye ongojea ukosee. Yeye ongojea uende kinyume cha mapenzi ya Bwana. Na mwanzo unakuwa unasema Mungu wangu nitakutukuza sasa hata milele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naye ni atuambie binti Babeli ulio karibu na kuangamia, heri atakayokupatilisha ulivyopatilisha sisi. Haleluya. Naye binti Babeli uko karibu kuangamia. Wewe unaotambua yale unaotenda sio mazuri, yale umetendea jirani yako, rafiki yako, yoyote sio mazuri, uende chini ya mokoti umuite Bwana, kwa sababu Bwana hushujia kwa wale watenda maovu na uitika kwa haraka. Usifanye moyo wako ikuwe mgumu, roho yako isikuwe gumu kumwendea huyu Bwana, kwa sababu Bwana anataka yule anaonyenyekea mbele yake. Hataki mtu mkaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mkaidi, ukiwa mkaidi utakuwa na hasara kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona unaenda kuangamia, unajua debe ikiwa ina maji inapiga kelele. Na shetani akiingia mtu hata hawezi akakutambua, iwe hata mtoto wako. Anaweza kukumaliza, hata kumbuka wewe ni mama, hata kumbuka wewe ni baba. Kwa hivyo shetani akiingia mwanadamu utenda vile anataka, kwa sababu yule mwanadamu amemsahau Mungu, ameenda kinyume cha mapenzi ya Bwana. Lakini maandiko yatuambia wewe uliokuwa unamjua Bwana unaenda kuangamia ili umrudie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Heri yeye atakayowakamata wadogo wako na kuwaseta wao juu ya mwamba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unafananishwa na wale walioteka wengine nyayo, wale walioasi na kuenda kinyume cha mapenzi ya Bwana, wakisema ya kwamba wako, kumbe walitoweka. Kwa hivyo nataka utafakari yale Roho wa Bwana ananena, ukamilishe njia zako, ukamilishe tabia zako, ukae katika neno, kwa sababu neno ndiye takulinda katika maisha yako. Usema maandiko, uone ni yapi Yesu Kristo anataka na yenye hataki. Usikae kwa chini unakaa, usionekane mtu kumbe ni kitu kiliopotea ama kiliokufa. Uko kama uko na miguu inatembea lakini onyesi movement. Uko na kama mikono inachukua lakini onyesani. Kwa hivyo ukae mtu ujasiri, kwa sababu kuokoka tunaokoka tuwe wajasiri na tuwe waelevu wa moyo na roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hatujaokoka tuwe wachinga, tunaokoka tuwe warefu. Kuangalia na kutafakari. Kesho itakuacha leo, siku ya leo, wacha kufikiria mambo ya kesho. Nataka tupange ya leo, na Bwana awabariki.
My poem is the title about believe. You will find no better friend than God, for He loves you unconditionally. God knows we are only human. All He asks is for us to believe. We are placed on this earth for a reason. Certain things that we don't understand, only with God can we find the answers. He will guide you when you give Him your hands. Thank you and welcome. And be blessed.
Take my sin, my cross, my sin. Serving I gain a place for me. You are my all in all. When I fall down, you lift me up. When I'm down, you fill my cup. You are my all in all. Holy Lord, Jesus, you are righteousness of God. Worthy is your name, Jesus, you are righteousness of God. Worthy is your name.
Kwa majina ni Michelle Neema katika Nabii Powerful Christian Church na niko na wimbo. Twende nyumbani mwa Bwana. Oya, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya, tuimbe, tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya, thank you and welcome.
My name's Ian and I have a song. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and troubles unto you I roll. Jesus, Jesus, Jesus. Sing to the Father, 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 Father. Sing to the Spirit, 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 Spirit. Thank you and welcome.
Wonderful morning as we enter the narrow gate. Sing the song chorus, sing the song of victory. Wonderful morning as we enter the narrow gate. Sing the song chorus, sing the song of victory. Never, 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 never think about tomorrow,